Sasa yamebaki masaa machache kabla ya kufikia saa 7 mchana siku ya Jumatatu tarehe 7 mwezi huu wa 10, kwa maana nyingine nazungumzia kesho, ambapo Afrika itatulia kufuatilia upangaji wa ratiba za hatua ya makundi ya michuano yote miwili ya klabu kwa CAF barani Afrika. Namaanisha hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mujibu wa CAF, ratiba inaonyesha kwamba kuanzia saa 7 mchana kutakuwa na upangaji wa makundi kwa timu 16 zilizofuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na kisha kuanzia saa 8 ndipo mchakato wa kuzipanga timu na kujua ratiba na wapinzani wake katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sote tunafahamu vizuri Tanzania tuna wawakilishi katika michuano yote miwili mikubwa kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba watatuwakilisha kama ilivyo kawaida yao kwa msimu huu, wangali wakifanya vizuri, wametinga hatua ya makundi baada ya kuwatoa Al Ahli Tripoli ya Libya kwa mabao 3-1 katika mechi zote mbili kule nchini Libya na hapa Dar es Salaam kwa Mkapa. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika wapo wananchi Yanga wakiendeleza kile ambacho walianza kukionyesha katika msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kutinga hatua ya makundi na hatimaye kufika hatua ya robo finali, wakatolewa kwa penalti 3-2 na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Sasa Yanga wangali tena wakisubiri kujua wapinzani wao ni nani, watakuwa kundi lipi, katika kuhakikisha wanapiga hatua mbele zaidi kutoka katika hatua ya robo finali walioishia msimu uliopita. Na sasa chini ya kocha Miguel Gamondi, Yanga ingali ikiwaza mbele zaidi kwa maana ya kufika nusu fainali, fainali na ikibidi kutwaa ubingwa. Kwa kikosi walichonacho Yanga, kwa uongozi thabiti walio nao chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, lakini kamati tendaji kwa ujumla, bodi ya wadhamini chini ya Mama Fatuma Karume, Captain George Mkuchika, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Abbas Tarimba na vigogo wengine, Yanga ingali katika mwenendo mzuri. Inaingia ikiwa katika poti 2. Wenzake Raja Casablanca ya kutoka nchini Morocco, lakini wapo CR Belouizdad kutoka Algeria, wapo Pyramids ya Misri. Kwa utaratibu wa CAF kwenye upangaji wa hatua ya makundi, maana yake Yanga katika hatua ya makundi kamwe hawatakutana na Raja, hawatakutana na CR Belouizdad, hawatakutana na Pyramids, bali wanaweza wakakutana nao hawa katika hatua zinazofuata, ndiyo kwa maana ya robo fainali, nusu fainali na fainali kibidi, lakini sio kwenye makundi. Lakini timu nyingine watakazokutana nazo ni zile ambazo ziko pot 3, pot 4, timu kama Joliba, timu kama AS Maniema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, timu kama AS FAR Rabat ya Morocco na kadhalika. Lakini ambayo wana uhakika wa kukutana nayo mojawapo inatoka pot 1. Pot 1 ambayo yenyewe hii pot 1 inahusisha timu za Al Ahly ya Misri, Ahly ambao ni mabingwa watetezi katika michuano hii ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanaweza wakakutana na Esperance de Tunis ya Tunisia ambao ni wanafainali wa michuano iliyopita hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanaweza wakakutana na Mamelodi Sundowns ambao msimu uliopita walifika nusu fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini wanaweza wakakutana na TP Mazembe. TP Mazembe ni wana nusu fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Sasa panaponivutia zaidi, na pengine wewe Mtanzania, wewe mwana Yanga utakuwa na furaha kubwa kuona Yanga wanapenya katika hatua inayofuata ya robo fainali, hatimaye nusu fainali na fainali, na hatimaye ikibidi kutoa ubingwa. Mojawapo kujua ni nani watakutana naye hasa katika kundi hili lenye timu 4 za poti 1. Poti 3, poti 4 kwenye makaratasi Yanga inatakiwa piga ua, isiwe na hofu yoyote kisaikolojia, bali kuzingatia mipango kazi ya Mwalimu Miguel Gamondi na kushinda, kwa sababu kwenye makaratasi kwa viwango vya ubora vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, timu zote zilizopo poti 3, timu zilizopo poti 4, hakuna inayofikia Yanga kwa ubora. Lakini tishio kwa Yanga ni hizi za poti 1, hiyo ni kwa mujibu wa makaratasi kwa taratibu za CAF. Za poti 2 wako sawa, lakini hawakutani nao kwenye hatua ya makundi. Kama ni kukutana ni mbele kama nilivyotoka kueleza. Sasa hizi za poti 1 kwenye makaratasi ndio ziko juu kuliko Yanga. Sasa je, katika hizi nne ipi itapangwa na Yanga katika kundi moja? Hilo tutalijua baada ya ratiba kupangwa, lakini si vibaya kuzitupia jicho.
Tukiangalia Al Ahly ndio mabingwa watetezi, ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza. Lakini kwa Yanga haiwezi kuwa tishio hata kidogo kisaikolojia. Ndio watapambana haswa uwanjani na kujua mshindi ni nani, kwa sababu kocha Miguel Gamondi tayari ameshakutana na Al Ahly msimu tu uliopita. Walikuwa katika kundi D, mechi ya kwanza kwa Mkapa iliisha 1-1. Bao la Peodoh Pacome Zouzoua lilisawazishia Yanga, mechi ikaisha kwa sare ya 1-1. Katika mechi ya marudiano iliyofanyika kule kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo nchini Misri, Yanga walifungwa 1-0. Lakini ni katika mechi ambayo Yanga Al Ahly waliteremka dimbani huku timu zote zikiwa tayari zimeshafuzu kwa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari walishazitupa nje timu za CR Belouizdad na Medeama ya Ghana. Kwa hiyo walikutana wakiwa tayari wana uhakika wote wawili. Sababu hiyo mechi kwa vyovyote vile ushindani wake unaweza ukawa pengine ulikuwa kidogo hauwezi kulinganishwa na ambapo pengine zote zingekuwa zinawania nafasi. Zote zilishafuzu, lakini hata hivyo haikuwa mechi rahisi hata kidogo. Yanga wakapoteza 1-0. Kwa hiyo Yanga wanawajua vizuri Al Ahly na ambao kimsingi hawajabadilika sana kikosini. Bado golikipa Mohamed El Shanawi bado yupo, wachezaji kama Ali Malul bado wapo. Hayupo mchezaji kama Mohamed Al-Monem beki wa kati ambaye hivi sasa anacheza soka la kulipwa barani Ulaya. Lakini mabeki wa kati Yasser Ibrahim bado yupo, Rami Rabia, viungo Marwan Atia, lakini viungo wa ushambuliaji hapa nazungumzia Pese Muzetau, El Shahat bado wapo, kina Magid Afsha bado wapo, Wessam Abu Ali bado wapo. Bila shaka Yanga itajua namna gani pambane nao, ambapo hivi karibuni wamekuwa wakimtumia zaidi kiungo kama Akram Tawfik na wengineo, beki mbili Mohamed Elhan, Mohamed Hani. Yanga wote hao wanawafahamu vizuri, walikutana nao msimu uliopita. Kwa hiyo Mwalimu Miguel Gamondi akikutana Al Ahly ni dhahiri kwamba haitakuwa tishio sana, watajua namna gani ya kuwakabili kwa sababu wanawafahamu vizuri. Wakikutana na Mamelodi, wow, Mamelodi sote tunafahamu walikutana nao katika robo finali msimu uliopita kwa Mkapa, mechi ilisha bila bila. Kule Afrika Kusini ilisha tena bila bila. Yanga wakatolewa kwa matuta penalti 3-2. Lakini ni mechi ambayo Yanga kiufundi walionekana kucheza vizuri zaidi. Kwa Mkapa Yanga walipiga mashuti 4 ya kulenga lango, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Mamelodi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita kupigiwa mashuti 4 ya kulenga lango katika mechi moja, kwa sababu kabla ya kukutana na Yanga katika mechi hiyo ya kwanza ya robo finali, Mamelodi walikuwa katika kundi A hatua ya makundi wakiwa na TP Mazembe, wakiwa na FC Nouadhibou ya kutoka kule nchini Mauritania, wakiwa pia na Pyramids ya Misri. Mechi zote 6 katika hatua ya makundi Mamelodi walikuwa wamepigiwa mashuti 5 tu ya kulenga lango combined. Yani mechi zote walizocheza wapinzani walipiga mashuti ya kulenga lango 5. Lakini katika mechi dhidi ya Yanga ya kwanza kwa Mkapa, mechi moja tu wakapigiwa mashuti 4 ya kulenga lango ambayo yalikuwa ni 80% ya mashuti yote ya kulenga lango walikuwa wamepigiwa katika mechi 6 zilizopita za hatua ya makundi, kuonyesha ni kwa namna gani Yanga walikuwa ngangari. Lakini katika mechi ya marudiano ambayo pia ilisha bila bila, ni mechi ambayo Mamelodi walikuwa fiti haswa, Mamelodi wakiwa ndio wametoka kuchukua ubingwa wa AFL, lakini Yanga nyota wake kadhaa kikosi cha kwanza walikosekana, beki Kouassi Attohoula Yao alikosekana kwa majeraha, Khalid Aucho Doctor alikosekana, lakini pia Peodoh Pacome Zouzoua alikosekana kwa majeraha aliyopata katika mechi ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam. Lakini Yanga yenye kiungo kama Jonas Mkude Nungunungu iling'ara sana eneo la kati. Nungunungu alicheza vizuri sana na wenzake na hatimaye Yanga ikapata hii suluhu kule Afrika Kusini. Lakini ni mechi ambayo Yanga ndio waliokaribia zaidi kushinda, hususan katika dakika 58 59, mpira uliovuka mstari wa goli wa Stephane Aziz Ki akipokea pasi kutoka kwa Kennedy Musonda, lakini mwamuzi Dahane Beida na wasaidizi wake katika chumba cha VAR walishindwa kuipa Yanga bao lililostahili. Matokeo yake iliibua gumzo kubwa, ikaisha bila bila, Yanga akatolewa kwa penalti 3-2. Kwa hiyo Yanga wakikutana na Mamelodi katika kundi haitawashtua sana, wanaijua vizuri Mamelodi na wameshatangaza kupitia kwa Ally Kamwe kwamba wanaitamani mno mechi hiyo dhidi kundi hilo ambalo litakuwa na Mamelodi Sundowns. Vipi wakikutana na TP Mazembe? TP Mazembe ni timu ambayo kwa Yanga sio ngeni hata kidogo. Msimu kabla msimu uliopita, kwa maana msimu 2022-2023 walikuwa katika kundi moja kwenye kombe la shirikisho. Ni mechi ambazo walicheza nyumbani na ugenini. Yanga kwa Mkapa walishinda 3-1, lakini marudiano kule Lubumbashi Yanga walishinda bao 1-0. Kwa hiyo Yanga walishinda jumla mabao 4 4-1 dhidi ya TP Mazembe katika msimu ambao Yanga walifika fainali kombe la shirikisho wakakosa ubingwa kwa sababu ya bao la ugenini. Wakafungwa 2-1 na USM Alger kwa Mkapa. Kwenda kule nchini Algeria Yanga wakashinda 1-0, matokeo ya jumla yakawa 2-2, Yanga akaukosa ubingwa kwa kanuni. Sasa maana yake ni nini? TP Mazembe siongeni, Mamelodi siongeni, Al Ahly siongeni. My interest ninachovutiwa nacho, bila shaka na wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ewe Mtanzania mzalendo unaitakia mema timu zetu, ewe shabiki wa Yanga, ni dhidi ya Esperance de Tunis endapo timu hii ndio itapangwa na Yanga katika kundi lake. Esperance wako vizuri. Esperance na Yanga hawajuani kihivyo katika siku za karibuni. Wao ndo watakuwa wawili wakubwa katika kundi husika endapo katika draw itakutanisha Yanga na Esperance de Tunis. Esperance de Tunis msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika tunafahamu vizuri walifika fainali na walicheza na Al Ahly katika mechi mbili kwenye za fainali. Mechi ya kwanza ilichezwa kule Tunisia, iliisha kwa matokeo ya bila bila, hakukuwa na mshindi. Lakini katika mechi ya marudiano pale Cairo, Esperance de Tunis wakafungwa 1-0 na hivyo Al Ahly kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Hawa Esperance de Tunis walianzishwa mwaka 1919. Kwa hiyo ni timu ya siku nyingi kidogo kulinganisha na Yanga. Yanga tunafahamu vizuri, Yanga wao walianzishwa mwaka 1935. Zote ni timu kongwe, miongoni mwa timu kongwe barani Afrika, lakini Esperance de Tunis yenyewe ni kongwe zaidi. Lakini Esperance de Tunis wana mafanikio zaidi katika michuano ya klabu ya CAF kuliko Yanga. Ni kwa sababu gani? Washatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika takriban mara 4, huu ambao wanashindania. Yanga hawajawahi kutwaa, lakini msimu tu uliopita walicheza fainali. Yes, fainali kama nilivyotoka kueleza dhidi ya Al Ahly. Esperance de Tunis hapa tunapozungumza ni klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika, namba 1 ikiwa ni Al Ahly ya Misri, namba 2 nao ni Esperance de Tunis. Lakini Yanga kwa rekodi za CAF zinazoangalia misimu mitano kuanzia 2023-24 mpaka 2019-2020, Yanga ni ya 13 kwa ubora ikiwa na pointi 31. Lakini kwa hapa tunapozungumza, ambapo rekodi zake huwa hazitumiki katika ratiba za CAF kwa msimu huu, bali kwa msimu unaofuata tunazungumzia 25-26, Yanga ni ya 11 ikiwa na pointi 29, ilhali Esperance de Tunis bado ikiwa ya pili, yenyewe ina pointi 47 kwa rekodi za sasa ambazo zinatarajiwa kubadilika kulingana na timu zinavyoshiriki kwenye hatua ya makundi na matumizi yake ni mwakani. Hapa nadhani nimefafanua vizuri. Sasa hii Esperance de Tunis mwalimu wake ni Miguel Cardoso, raia wa Ureno, Miguel Cardoso. Yanga kocha wake ni Miguel Gamondi. Kwa hiyo majina ya kwanza yanafanana, ni baadhi ya vitu vinafanana fanana. Esperance de Tunis kati ya timu zote 16 zilizofuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu na ambazo zinaenda kupangiwa draw yake kujua wapinzani ni nani, watakuwa kundi gani, Esperance de Tunis wao ndio walioongoza kwa kitu kinaitwa MPG, yani minutes per goals, kwa sababu wamefunga mabao kwa kasi zaidi kuliko timu zote zilizofuzu kwa hatua ya makundi kwa msimu huu. Na wanaofuatia ni Yanga. Kivipi? Ni kwa sababu hawa Esperance de Tunis wao mechi zao walicheza dhidi ya bingwa wa Somalia Dekadaha. Katika mechi zote mbili, mechi ya kwanza walishinda 4-1, mechi ya pili walishinda 8-0. Kwa hiyo kwa ujumla walishinda mabao 12-1. Sasa tunapoangalia MPG, minutes per goals, mechi mbili walizocheza nyumbani na ugenini kikanuni dhidi ya Dekadaha, maanake walicheza kwa dakika 180 wakafunga mabao 12. Unakuta hapa MPG, minutes per goals, dakika walizotumia kwa wastani kufunga bao moja katika dakika hizi 180, utagundua ni MPG ni 15. Yes, 15 minutes. Lakini Yanga wakashika nafasi ya pili katika hiyo MPG miongoni mwa timu zote 16 zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Ni kwa sababu gani? Yanga walicheza mechi 4. Kwa lugha nyingine, Yanga walicheza dakika 360, tofauti na hawa Esperance walicheza dakika 180, kwa sababu kikanuni top 5 clubs, timu tano bora kwa viwango, hazikushiriki hatua ile ya awali. Wao walishiriki kuanzia hatua ya pili waliocheza dhidi ya hii Dekadaha ambayo yenyewe ilitoka kuwatoa Arta Sola ya Djibouti kama tunakumbuka vizuri. Sasa Yanga walicheza dakika 360 kwa sababu mechi 4, wana mechi mbili walicheza dhidi ya Vitalo, sote tunakumbuka.
Mechi mbili kikanuni za nyumbani na ugenini, Yanga walishinda 10-0 dhidi ya Vitalo ya Burundi. Mechi inayofuatia mbili walicheza dhidi ya mabingwa Ethiopia CBE. Mechi ya kwanza Ethiopia, Yanga walishinda 1-0. Marudiano New Amaan Complex, Yanga walishinda 6-0, jumla 7-0. Kwa hiyo Yanga walishinda mabao 17-0, hawajaruhusu bao, wamefunga mabao 17. Ukitafuta hiyo MPG, hii MPG Yanga wao ilikuwa ni dakika 360 ambazo ni dakika za mechi 4, 90 mara 4. Gawanya kwa idadi ya mabao aliyofunga Yanga, utagundua Yanga MPG ilikuwa ni dakika 21 na sekunde 10 kwa wastani. Kila baada ya muda huu Yanga walikuwa wanafunga bao. Matokeo yake wakawa na MPG namba 2 baada ya Esperance de Tunis, namba 2 ni Yanga, alafu ndo zinafuata timu nyingine. Na sio tu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hata ukichukua timu zote zilizofuzu hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF msimu huu, yani 16 hizi za ligi ya mabingwa akiwemo wao wenyewe Yanga, 16 za kombe la shirikisho, zote kwa pamoja ukizipanga timu 32, ya kwanza kwa MPG, yani kufunga mabao mengi na kwa haraka kulinganisha na muda, basi Esperance ni namba 1, namba 2 bado anakuwa Yanga, halafu ndo zinakuja timu nyingine. Sasa hao wawili wakikutana katika hatua ya makundi, kwa kigezo hiki utaona patachimbika haswa na patakuwa pananoga, kwa sababu Yanga iruhusu mabao, inakuta mzuri rekodi, lakini Esperance imeruhusu bao moja, lakini inafunga mabao kwa haraka zaidi kila baada ya dakika 15 kwa wastani. Lakini kuna jambo lingine tena, hawa Esperance de Tunis ndio mabingwa wa Tunisia katika msimu uliopita ligi kuu ya Tunisia, na msimu huu wanatetea ubingwa wao. Yanga ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, na msimu huu wanatetea ubingwa wao. Tunisia ni ligi bora namba 5 kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Namba 1 ni Misri, namba 2 Morocco, namba 3 Algeria, namba 4 Afrika Kusini, namba 5 ligi kuu ya Tunisia. Ligi kuu namba 6 kwa ubora barani Afrika ni ligi kuu ya Tanzania bara ambayo bingwa wake ni Yanga. Kwa hiyo zinakutana timu ambazo bingwa wa kama zita katika draws itazikutanisha Esperance kundi moja na Yanga, maana yake kutakuwa na timu inayotoka katika ligi namba 5 kwa ubora, yani Esperance de Tunis, bingwa wa ligi namba 5 kwa ubora dhidi ya bingwa wa ligi namba 6 kwa ubora. Unaona kabisa huu ni mvuto mwingine katika ligi hiyo. Lakini inakutanisha makocha ambao wote mifumo yao, mifumo mama ni 4 2 3 1, kwa maana baada ya golikipa mara nyingi hupenda kucheza Miguel Cardoso wa Esperance de Tunis na Miguel Gamondi hupenda kutumia mfumo wa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Wote wana mifumo inafanana, ingawa majina yao pia yanafanana, licha ya kwamba Gamondi wa Yanga ni Mwargentina, Miguel wa Esperance de Tunis ni raia wa Ureno, Mportugizi. Lakini katika msimu huu sasa wa ligi kuu katika nchi zote mbili hali ikoje? Mpaka sasa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara imecheza mechi 4. Yanga imecheza mechi 4. Esperance de Tunis katika ligi kuu ya kwao kule Tunisia nao wamecheza mechi 4. Yanga katika hizi mechi 4 imeshinda zote. Yaani tunasema winning ratio imeshinda zote. Kwa hiyo ni winning ratio ni 100%, 100%. Yes, kwa sababu imeshinda zote kwa 100%. Esperance de Tunis katika mechi hizi 4 imeshinda mechi 2, imetoa sare mechi 2, haijafungwa. Kwa hiyo wao Esperance de Tunis kama ni pointi wamevuna pointi 8 kati ya 12. Hapa Yanga kushinda zote maana yake wamepata pointi 12 out of 12. 12 out of 12 katika mechi 4. Wao 8 katika 12, maana yake winning ratio, I mean performance yao ufanisi ni around 67%. Yes. Kwa 67% dhidi ya 100%. Hapa pa kwanza panipa Yanga tiki. Lakini mabao Yanga mpaka sasa katika kushinda mechi zake zote 4, Yanga imefunga goli 8, haijaruhusu bao. Esperance de Tunis katika pointi 8 zilizozipata imefunga goli 8, imeruhusu goli 4. Hala, kumbe wastani wake kila ikifunga mabao mawili na ruhusu bao moja. Ukuta wake katika mechi 4 za mwanzo za ligi kuu ya Tunisia, ambayo pia kwa msimu huu ina timu 16 kama ilivyo ligi kuu Tanzania bara, yenyewe inaruhusu mabao kuliko Yanga inavyofanya. Kwa hiyo zikikutana patachimbika pia. Jambo lingine, Esperance de Tunis hivi karibuni imefanya mabadiliko kadhaa katika kikosi chake. Kuna baadhi ya wachezaji nyota walikuwepo, hawapo tena, lakini imeongeza wengine. Kwa mfano, Katika kikosi cha kwanza kilichocheza fainali ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly msimu uliopita, kuna wachezaji wawili hawapo tena katika timu hiyo ambao ni nani na nani? Kuna kiungo wa raia wa Tunisia Ghilen Shaleli. Ghilen Shaleli yeye hivi sasa yupo katika klabu ya Al Ahli Tripoli na tulimshuhudia akicheza katika mechi zao mbili dhidi ya Simba ambapo walitolewa kwa mabao 3-1. Huyu hayupo tena katika timu hii ya Esperance de Tunis. Lakini yupo mchezaji Hosemadin Ghacha, kiungo mwingine Hosemadin Ghacha. Ghacha naye hayupo hivi sasa, yupo katika klabu ya USM Alger. Lakini wanao wachezaji kadhaa wapya akiwemo Zinedine Kada ambaye wamempandisha kutoka katika timu yao ya vijana, ni striker yuko vizuri miongoni mwa nyota wapya walionao. Je, wakikutana itakuwa vipi? Bila shaka itakuwa ni mechi ya kuvutia, ingawa Yanga wanayo fursa ya kufanya vizuri zaidi katika mechi hizo zote mbili, licha ya kwamba Esperance de Tunis wasifu wao ni mkubwa tunavyofahamu katika soka la Afrika, lakini msimu uliopita walifika mbali zaidi mpaka fainali. Lakini Yanga kwa kikosi walichoboresha na wao ujio wa kina Clatous Chota Chama, na Yanga sasa ina nafasi nzuri ya kufanya mazuri zaidi pindi ratiba ikionyesha wapo na Esperance de Tunis, na iona kana kwamba Yanga inayo fursa zaidi ya kupata matokeo mazuri na hatimaye kuwa na kazi moja tu ya kukusanya point kwa zile timu nyingine za kutoka poti 4 na poti 3. Watakapopangwa tunakuahidi mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, Yanga wakipangwa na Esperance de Tunis au timu yoyote, tutaidadavua kwa kina, tukienda kwenye small small details kwa kila mchezaji nyota, ili kuona namna gani wawakilishi wetu katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga wataweza kufanya vizuri. Lakini dhidi ya Esperance de Tunis, binafsi naona Yanga ina uwezo wa kupata matokeo mazuri kutoka kwao, ama kutofungwa katika mechi yoyote au kushinda mechi zote ikibidi, na hilo tutalidadavua kwa kina kwa kuangalia mchezaji mmoja mmoja, uimara wao na udhaifu wao as a team, na namna gani Yanga inaweza kupata matokeo mazuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.